Ndio maana in-ear zikawepo.
Hamnaga hizo mambo. Ah.
Ina maana kwamba kama labda leader amekosea, MD atamkumbusha kwamba "Ah, hapo hapo usiende hapo, hapo fanya hivi ah."
Mm. Ndio. Okay. Okay. Ah, mi wanaona kama mmevaa urembo.
Lakini si
Eh? Kumbe huwa mnawasiliana pale.
zile ni kwa sababu ile ni kwa sababu ya mawasiliano ya MD pamoja na mwimbaji.
Okay.
Yeah.
Aha. Kama haujui matumizi, unajua unaweza kuwa ndo first time unavalishwa, eh? Alafu kuna kitu unaambiwa hii haiwezi kukutoa kwenye mfumo.
Haiwezi kwa sababu lazima kabla ya kuvaa kile kitu lazima ujifunze.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
Ukifanyie mazoezi kina matumizi ya namna gani, hichi kifaa ni kwa ajili ya nini?
Ndio. Okay. Mi kuna siku nilikuwa najiuliza pale kwenye kinanda kunakuwa kuna mic, alafu najua sana pia kinanda haimbi, huwa sio mwimbaji kabisa. Hii mic umemwekea ya nini? Anaimbia wapi? Mbona anawekewa mic? Najua kabisa huyu kuimba mswaki.
Hajui.
Kumbe ile mic inakuwa ina kazi gani pale?
Ile maiki inatumia kwa ajili ya cha kwanza kuongea na mwimbaji, ya pili kuongea na musician wake.
Mm. Okay. Sasa ukiongea na mwimbaji huku anaimba inakuwaje? Hivi mnaongeaje? Yaani mimi niko naimba nimezama unaniongelesha. Inakuwaje hapo?
Ah, yaani unatakiwa, ndio maana nasema hivi katika kuimba kwa roho na akili. Ina maana unakuwa rohoni lakini pia unakuwa na akili kwa sababu unahitaji kuwasiliana na mtu ambaye aliyekuwa karibu yako.
Oh yes. Mm. Mm.
Ile maiki anapokuambia ah, hapo hapo hutakiwi ukaingia, usiingie hapo.
Kweli? Mm.
Hapo hapo ni tunapiga mizunguko miwili.
Mm. Sasa unawezaje kumudu haya mambo yote? Mimi nafahamu nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa na ujazo. Light umelala chini pale umegaragara, MD anakusumbua masikioni. Hivi nakuaje? Mnaishije hapo bana?
Sasa unajua hicho kiwango sasa, ukifika kiwango hicho cha ibada, ina maana tayari ile arrangement yote imeshafanyika.
Mm. Okay.
Sasa inafika hatua inafanyika ibada.
Sawa sawa. Mm. Okay, hata MD mwenyewe akaongea. Sababu naye anaweza kuwa amezama kwenye nani kinanda.
MD hawezi kuongea. Yes, MD hawezi kuongea.
Okay.
Lakini katika ile mwanzo, katikati, unaenda mara mbili hapo acha, hapo ni mziki unapita.
Mm. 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 Okay.
Hapo hiyo ni bridge.
Mm. Oh yes.
Yaani lazima kuongea. Kwa hiyo mpaka ifikie wakati sasa umeshaingiza watu kwenye mzamo, yani umeingia kabisa in deep, wanamtukuza Mungu, wananena kwa lugha.
Mm. Mm.
Hiyo tayari kile kipande kiwa kimeshavuka, tayari mmeingia kwenye kipande cha ibada. Kwa hiyo hapo MD hawezi kuzungumza chochote.
Okay. Wewe unadili vipi na audience wako? Yaani wakati uko una perform, unamwabudu Mungu pale, watu huwa mna namna gani unakaa nao vipi yani?
Kukaa nao ni lazima niangalie kwanza wao wananiangalia ni mimi vipi, mimi naonekanaje kwao.
Mm. Oh yes. Mm. Oh wow.
Yes, na ni lazima kwa sababu mwimbaji ana nafasi kubwa ya kuwafanya wale watu waache kuchezea simu.
Mm. Mm. Okay.
Ehe, waache kuchezea simu, waanze kuangalia kulingana na staili ya wimbo unaimba, na nguvu ya Mungu ambayo imeshuka mahali pale, kwa sababu wewe binafsi huwezi kuwashawishi watu wakakuangalia, ila Mungu anaweza kuwashawishi kupitia ile nguvu iliyomo ndani ya ule ujumbe, ule wimbo ambao unauimba.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Okay. Watu. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Wimbo wako umebeba ujumbe gani?
Okay. Kwa hiyo haina haja hata kutumia nguvu sana kutuconvince sisi tuzame.
Yes. Hauna haja. Anayeconvince watu ni Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa.
Anayekamata watu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema, ah, ise nilikuwepo pale lakini yani unajua niliwahi kuconnect mapema.
Mm. Okay.
Yes.
Na kuna baadhi yenu pia huwa kama wanatulazimisha. Au kuna namna vile pia huwa mnaongea, kuna muda wanahisi kama huwa mnaongea maisha yenu, yani kuna vitu umetoka navyo nyumbani, baba mwangalie, yani kuna vitu huwa mnaongea, huwa mimi kidogo huwa najiuliza huyu kapigwa na mume wake au kuna namna hakiko sawa pale nyumbani. Naona mambo sijui yamekuwaje kuwaje hapo. Hii kuna watu hawataki kuinuka. Kwani kuna ulazima wa hivyo vitu? Yani mbona kama mnatulazimisha au unatufokea?